Mtazamaji, miti milioni 11 imenakiliwa katika mtandao wa Jaza Miti kufikia sasa baada ya Wakenya kuadhimisha siku kuu ya kwanza ya kitaifa ya kupanda miche ya miti.
Katibu wa serikali Isaac Mwaura alifichua kuwa miti milioni 150 ilipandwa kati ya miti bilioni 15 inayolengwa kupandwa.
Huyu hapa Giverson Maina na taarifa hiyo.
Maadhimisho ya siku ya kwanza ya upanzi wa miche ya miti humu nchini iliandaliwa Jumatatu tarehe 13 mwezi huu. Wakenya walitumia siku nzima mashambani, kwenye hifadhi za barabara, mashamba yasiyotumika na misitu, huku serikali ikiwaleta pamoja wadau ya sekta ya umma na ya kibinafsi kupanda miche ya miti kama sehemu ya mpango wake kabambe wa kupanda miti bilioni 15 katika kipindi cha miaka 10 ijayo. Na hii leo msemaji wa serikali ya Isaac Mwaura akitoa ripoti ya ufanisi wa mpango wa upandaji miche alisema kuwa mpango huo wa serikali ulikuwa umeanza vyema.
National Tree Growing Day, not planting, growing day, provided a significant impetus of accelerating the number of seedlings planted.
Miche milioni 150 ilipandwa.
The manual tallying as of 14th of November, that is yesterday, 2023, shows that the country planted over 150 million trees.
Kulingana na Mwaura, mpango wa ukuzaji miti ulikuwa wa maana na programu ya Jaza Miti ilikuwa imenakili rekodi.
So far, a total of 10,794,604 trees have been documented in the Jaza Miti app.
Ili kufikia lengo la upanzi wa miti bilioni 15 kufikia mwaka 2032, serikali inalenga kupanda miti bilioni 1.5 kila mwaka. Aidha, Mwaura aliitetea serikali kuhusu nyongeza ya bei ya mafuta, akisema juhudi za serikali zilihakikisha bei ya mafuta haipandi zaidi.
Without this stabilization, petrol would retail at Kenya shillings 229 shillings.
Aidha, aligusia safari za nje za rais, akisema manufaa yake yanazidi gharama. Giverson Maina, Darubini.